Tanzania nzima inaomboleza kwa sababu ya watu 19 kufariki dunia na abiria 26 kuokolewa na wananchi wa kawaida kuanzia na wavuvi. Ni kutokana na ndege ya shirika la ndege la Precision yenye namba ya usajili 5HPWF ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba kupitia Mwanza Dominika tarehe 6 Novemba 2022, ambapo ilishindwa kutua kwenye uwanja wa ndege wa Bukoba kutokana na hali mbaya ya hewa na kutumbukia katika ziwa Victoria mita chache kabla ya kufika uwanja wa ndege wa Bukoba. Kutokana na maombolezo na uchungu huo, Baba Mtakatifu Francisco anaungana nao kwa kutuma telegramu katika ubalozi wa Vatikani nchini Tanzania katika salamu zake za rambirambi zilizotiwa saini na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, kwamba Papa anawatumia salamu za rambirambi na kuhakikishia ukaribu wake wa kiroho kwa watu wote waliokumbwa na mkasa huo. Kwa namna ya pekee, Baba Mtakatifu Francisco amewaombea kwa Mwenyezi Mungu mapumziko ya milele marehemu wote na kuwatakia uponyaji kwa waliojeruhiwa na vilevile wapate nguvu wale ambao walishiriki katika shughuli za uokoaji na kurejesha hali yao. Zaidi ya yote, Papa Francisco aliomba faraja na amani ya Mwenyezi Mungu kwa ndugu, jamaa na marafiki wote waliokumbwa na msiba huo mkubwa. Ndege hiyo ya kampuni binafsi ya Precision ilianguka ikiwa inakaribia kufika mjini Bukoba, kaskazini magharibi mwa Tanzania, baada ya kuondoka Dar es Salaam, mji mkuu wa uchumi wa nchi. Kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya ndani, ndege hiyo ilianguka majini umbali wa mita 100 kutoka uwanja wa ndege. Kwa maana hiyo, watu 26 waliokolewa na 19 wakafariki, wakiwemo marubani na wafanyakazi wawili kati ya watu 45. Na siku nzima ya Jumapili na Jumatatu, shuhuda nyingi za walionusurika zilienea kwenye mitandao zikielezea jinsi ya kuanza safari hadi tukio hilo, na taifa lilifanya tukio la kuaga miili kitaifa katika uwanja wa mpira wa Kaitaba, Bukoba, Jumatatu tarehe 7 Novemba 2022. Raha milele huwape Bwana na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Amina.